Nazi mbovu ilomshinda kila mpishi we. Unaponiona naongea na bwana wangu video call Mkenya, sitaki nyunyunyu wala nyunyunywi. Mwezee ule mimi ndo ugali wangu ule. Naomba heshimu heshima.
Sasa video call si ukaongelee chooni? Yaani mimi niache kuongea na simu zangu eti kwa sababu wewe unaongea na video call na Mkenya? Oya ndugu yangu, humu ndani tunalipa kodi yote, tusipangiane maisha.
Audhu billahi minashaitani rajim, mzoga wewe. Kweli dunia ina mazito na waja wabebeki. Yaani huyo Mkenya ambaye unashindwa kumheshimu akituma maokoto yake hapa, wewe ndo wa kwanza kuniambia pungasese, nikopeshe, nikaenda kununua nguo, oh, na mimi ninunulie. Muone vile nyaulenga wewe. Heshimu heshima.
Kochoko mchokoe pweza, binadamu hutamweza tena, binadamu mwenyewe niwe mimi mwenye laana za wazazi. We unacheza wewe. Video call ukaongee kwenye jumba bovu la shilingi 30,000 hivi. Wewe si ukaongee video call mbele ya safari. Yaani mimi niache kuongea na bwana zangu eti nisubiri wewe uongee na video call zako we tafadhali pungasese, jishikilie ujikamate. Hey.
Tatizo lako unataka kujikuta brand ambayo huna. Mimi sifeki maisha kama wewe. Sasa kwa taarifa yako, choma zako ni fushe zangu. Unaponiona naongea na Mkenya wangu, sitaki kusikia nyunyunyu. Nilishakwambia tangu mwanzo. Makelele yako kama konda naita daladala sitaki.
Nani asopenda kujinafasi? Yaani wewe raha zako karaha unipemie. Wewe nani asopenda kujinafasi? Asopenda.
Heri nikwambie ukweli unichukie kuliko kukaa na rohoni. Na ikikuuma vua chupi kaa pale.
Hii nikavue chupi nikae pale.
Ikikubana vua.
We koma bwana wewe. Alafu pungasese. Yaani shughuli za Waswahili ukichelewa tu unakosa pa kukaa.
Kama kupewa mimi amenipa Mungu. Na kuchukua. Mwafula. Haya, mbona umedamshi hivyo? Mguu wa wapi?
Udugu wangu naenda kwenye shughuli na leo siendi na mtu, hela ya kumnunulia bia mtu sina, usiende ukatia huruma. Haya. Hii si wifi.
Yaani hata ungejua uko kwenye shughuli kwako unapotaka kwenda, sina hata mpango unapo dada. Kuna bwegeka kaja nasa kwenye ndoano ya mvuvi, nikapita na wifi yake.
Yaani umeiba pungasese umefanyaje? Nimechoka mapolisi jamani.
Tushachetuana, akaniambia hela yangu nikafuate baadaye. Nikaona ya nini kujitia kisarakati wakati mwenyewe mwanaharakati, nikapita na wifi yake dada, nimejilipa.
Sasa mwanaharakati hapa hapajui, yaani hawezi kuja.
Sasa hata akija unaogopa nini? Akileta mashengesha tunamletea mashengesha. Mimi sijawahi kukopwa, sijawahi kuchunda, na pia mimi sio mpoozo udugu wangu. Najua mwenyewe unanijua vizuri.
Na kilichonifanya niende kwenye shughuli mwali wangu bando sina. Udugu wangu twende nikawashe data tuingie tuka.
Choma ndani lakini lazima ulipie. Na wewe, unafikiri unatumia bure?
Kulipia tena. Pungasese. Mbona huku kwangu mtandao haushiki? Yaani toka jana usiku. Ah.
Wala usijikaushe nafsi, nishabadilisha password za wifi.
He. Sasa ukabadilishe password za wifi kati unajua tunatumia wawili nini? Shida nini?
Wema ulipo na wema, ubaya ulipo na ubaya. Wewe unajisahau we. Maji yako hayo juzi nimekwambia, oh, nataka ninywe maji hapo. Ukaniambia usijui punga sasa huwezi kunywa maji, lazima ununue maji haya. Mimi nilikwambia sina hela. Wewe ujisahau kama unatumia wifi yangu eh.
Sasa udugu wangu.
Silali na deni, wema nalipa, ubaya nalipa.
Mimi hayo maji mimi ya bomba sinywi jamani. Usifikiri kwamba napenda, nilishaumwa typhoid ndugu yangu toka nikiwa mdogo. Ndio maana unaona nakunywa maji ya kununua. Sasa wewe unaona kama nakunyanyasa mtu ananyimwa maji mwanangu, mtu maji tu mnyime mtu maji yani from nowhere.
Unapenda kuforce brand wewe, unajiona mama kumbe kipepeo. Sasa basi, mimi na wewe ni sawa na mtu mwenye TB na nyungu, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kacheza unapochezaga, hutoambulia kitu. Password nishabadilisha na ndo nishaamua, huna cha kufanya.
Au sio mwanangu? Leo sichezi napochezaga nabadilisha pa kucheza, lakini na wewe utaisoma namba bila nukta. Yaani wewe nitakufurahisha. Wewe si unaona wifi kila kitu. Hebu bwana pungasese
Hebu tula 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 tula.
baridi.
Anayeanza aonekani, ila sasa anayemaliza una lolote, una mbele, una nyuma, una hata katikati.
Chankanunue vocha. Swala si vocha.
Pita kushoto, cheza chula, hutoambulia kitu hapa. Yaani uko kinabo wewe. Tena muondoka hata bila kutandika jamani, mbona kwa sio mstaarabu na iligeto?
Sana ujinga upumba. Asante studio.
Kitu gani?
Nisikilize mamkubwa, kitu chenyewe hichi hapa. Humu ndani toka wifi imekuja, hujui kuosha vyombo, hujui kupika mama, hujui kudeki. Yaani kwa kifupi majukumu yako umeyasahau. Haya udugu wangu, mimi mfanyakazi wako wa ndani umenizaa au
Sasa mimi nifanye hizo kazi zote unazozungumzia hapa, mimi na mtoto humu ndani? Au mimi kija kazi kerula kusema kwamba kuna mtu humu ndani kaniajiri? Pia sijapika, gesi imeisha. Na gesi raundi hii zamu yako kununua. Gesi iliyoisha hiyo nimenunua mie.
Eti gesi raundi yangu, kuna raundi humu? Humu waga kitu kikiisha mtu mwenye hela ananunua. Sasa unaanza kuleta mambo ya raundi eti. Yaani wewe unataka kuanza kuleta ubaguzi. Yaani kama vile tena sisi sio ndugu, sio familia. Nisikilize mamkubwa. Mi kama vipi nipite hivi wewe upite hivi, tusichoshane.
Kafila mwafungo wewe. Unajizima data eh? Wakati wewe ndo ulianza kuninyima mie maji. Sasa kama ulianza kuninyima mimi maji, umeataka tulia sasa ya faidi.
Au sio?
Kunyanye kuku akinyabata kaalisha.
Na nilikuwa nakutafuta tu muda mrefu ndugu wangu. Mimi nilikuwa nataka zangu kuchora nikapange Masaki huko. Kwa hiyo hata usijali, nenda zangu kupanga Masaki huko apartment.
Apartment ile ya kuchora umeshinda vya shimo utaweza vya kuflashi. Ha! Empita kushoto cheza chura bwana. Wewe njoo tuishi kwenye geto letu hapa, tuje tujambiane maisha tuendee. Kiukweli ba mtu kitutu sio kunifanyia mambo kama haya. Jinsi mimi ninavyojitoa kwake, navo anaga shukurani kabisa yule dada. Basi mimi nashukuru kwa yote ulioniambia. Kashati ya ndala hapa.
Aiwe, ai tena.
Naomba nimalizane naye kwanza, alafu nitakurudia. Haya.
Ndugu yangu.
We mwenye shepu ya nyangumi, ulivyokuwa una shukurani, ulivyokuwa una haya mchambia stili waya, kilichokufanya uende na mashoga zako kwenye birthday ya bwanangu, alafu ukachukue mashoga zako uende kumkuaidia bwanangu, kitu gani haswa?
Yaani katika birthday zote mimi yule shemeji yangu, wewe umeshindwa kwenda kwa sababu ya maugomvi yenu huko, na yule bwana mwaminifu hajaja pale na demu wala hamna birthday girl. Mimi nikaona shemeji yangu si haba, nikampa mtu wa kuzuga naye. Kwa hiyo sio kama eti nimemtongozea, sio kama sijui nini. Nimechoka udugu wangu, niache nipumzike. Asubuhi ujue.
Sasa mlivyokuwa na riziki ngumu, mwanaume wangu hajamchukua hata mtu mmoja, akaondoka peke yake, wote mmechunda mlivyokuwa na soko dogo. Ha!
Wanaume wana siri, ndo kakwambia hivyo. Hajaondoka na yoyote. Aiwe, nachoka dada yako, nachoka. Hebu nisaidie.
Bado hujachoka kama anavyotaka, nikusaidie wewe mgonjwa. Emtoa huko koti zako bwana hapa. Mimi umenikotoa nafsini kweli. Mambo ya kumkuadia bwana wangu siyapendi kabisa.
Niache nilale ndugu yangu, nimechoka. Yaani vinavyokuambia nimekunywa mipombe, nimekula, birthday ilikuwa pambe, alafu sasa yule bwana kama unajua vile damu ya nguo amependeza kabaruza vipi?
Kabaruza bwana wako, kabaruza sio kwangu mie. Tena hapa kaniambia kila kitu, mambo yako yote uliyofanya, ufuska wako wote. Wewe kama kwa taarifa yako unataka mimi mambo yangu niende bondeni, Mungu kama hajapenda basi haliwezi kuwa. Muone vile wigi lake kama miguu ya chavichavi.
Huyo bwana wako mwenyewe kaa shoga. Sasa mambo yamefanyika kule, anakupigia wewe simu.
Wewe usimwite bwanangu shoga tena, koma kabisa, usimwite bwanangu shoga.
Yala, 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 yala.
Kitutu, umenishika kwenye mboni ya jicho langu.
Basi.
Bwanangu unamwitaje shoga?
Basi. Nisamee ndugu yangu. Bayo Masai, huyo Masai au nani?
Tena usijitoe zipe zipe.
Basi ndugu yangu jamani.
Mimi sio shida zangu kabisa. Yaani bwanangu unamuita Masai.
Basi.
Na ufue shuka hilo leo. Ufue shuka, leo nishachoka kulalia shuka chafu. Pungasese. Punga. Yaani nilikuwa nakusubiri kwa hamu na damu uamke nikupe vidonge vyako vilivyochanganywa na ndimu vikate shombo. Sasa Bamkali katoka kunipigia simu sasa hivi hapa. Kaniambia anataka kanipangie geto au wewe utoe takataka zako uniache mimi kwenye ile geto nikae na Bamkali wangu.
Eti takataka za nani vile? Yaani wewe uwe baba mkali, kwa nini asiende akakupangia madalali mchele, nyumba kibao, mnataka mje mkae hapa? Nendeni mkapange huko mbele ya safari. Bibi kumlazi, samahani usinipande kichwani.
Chokolawe. Sasa mbona nalazimisha nyota ugangani? Yaani mimi najuta hata kuanza kuishi na wewe Kitutu, maana hali zote zimekuja wewe. Kwanza mashuka yanakushindwa kufua, wewe ndo hodari wa kuwakuadia mademu mabwana za watu, upo juu juu kama kunguru. Mimi nishakuchoka. Kiukweli nataka niishi na bamkali wangu saizi, nikae mwenye burudani, kama nitaenda zangu kudanga na rudi zangu kwa bamkali wangu, maisha yananiendea burudani.
Eti unazungumzia mashuka kufua. We kununua sabuni huwezi, unakumbuka kufua mashuka tu, una akili, una yaani wewe binti mimi nakuangalia, unajua sikiliza. Niache hapa ni nyumbani kwangu kwa sababu wewe ulinikuta mimi nikakupokea, kodi ukachangia, hasa unajisahau nini?
Hivi we jinamizi, ulitaka nikufanyie kila kitu mie. We nani bwana wangu wao? Eh? Kodi iliyopita nimelipa mie. Eh? Na sabuni tena nikununulie kwa kuwa umekuwa nani? Nyani mvaa majani.
Sitaki kujua. Mimi ninachokitaka ni hivi, ondoka na bwana wako, nendeni mkapange mbele ya safari. Alafu tabia ya mchana kujifungia ndani, Tabia kujifungia ndani na bwana wako bibi, chumba tunalala wote, tusitiane nuksi mabalaa. Bwana wako sijui analala nyumba ngapi bibi, tafa kumlazi. You know I'm saying what I'm talking, man nigga. Motherfucker.
Muone vile unabwabwaja hapa kama konda anaitabilia. Dhohari zimekuja wewe hapo. Nuksi zilivyokuja hadi nguo zinakusaliti. Uweje kusema eti mimi mwana bwana wangu tunaleta dhohari humu ndani?
Au sio? Au sio?
Ha!
Sasa sikia, nisikilize.
Ukatoka wapi?
Yaani mimi sina neno. Cha msingi ni kwamba beba vifurushi nenda. Kwani shida nini?
Haina manyepe manyepe, pesa tunazo. Tena tunaenda kupanga nyumba za gharama.
Gharama ipi?
Tunakuacha hapa na mabonde maporomoko.
Wapi mama? Bonde wewe, bonde poromoko limekufanya unaonekana umepaka losheni mpaka wewe bwana wako kakuona.
Kwa losheni gani ile unipaka? Mimi nimeanza kupaka losheni enzi hizo.
Enzi gani wewe?
Wewe ulikuwepo enzi hizo askari wanavaa kaptula?
Ujaribu. Wewe jaribu, unazijua wewe.
Unataka kushindana nami? Usishindane nami, uniwezi kwa lolote.
Ai! Na ungekuwa na nyama sasa.
Punga sese, punga. Uniwezi kwa lolote, usishindane nami.
Wewe, kweli kweli.
Jamani, mbona winja winja?
Nisikilize. Hivi Pungasese, wewe ni wa kuniibia mimi pesa zangu ndani, tumekaa wote tunaishi wote. Si bora ukawaibia watu wengine huko? Unajua hela yangu ninavyoitafuta kwa shida. Punga, nipe hela zangu bwana wewe.
Sina hela, hela nishatumia, nimeshakata sare na kutunza nishatunza. Yaani mimi nimeona pesa ndani niache kuchukua. Nimekuomba pesa umesema oh, mimi sina hela. Na pesa nimeziona, mimi nione fuko la pesa afu nilipige teke.
Nakupeleka polisi wewe. Polisi unalala Pungasese. Hivi ulishawahi kuona mtu anauza ng'ombe kwa kesi ya kuku? Ndo mimi sasa nitakachoenda kukufanya Pungasese, naomba hela zangu. Alafu ulisema unahama, ulisema wewe unaondoka, unaenda kwa baba mkali. Wewe baba mkali kwa baba mpole, mbona uondoki kwangu?
Yaani kwa tulipofikia mimi na wewe, sio eti leo hii nianze kukulazimisha oh kitutu naomba si hela si kitu gani. Mimi na wewe tumeishi muda mrefu geto moja, alafu leo hii nianze kukusujudia kama Mungu wa Kihindi. Wewe umekuwa nani?
Okay, nimekuelewa vizuri. Basi ndugu yangu sikiliza, nakupa siku hizi uhame mule ndani. Kama hautarudisha hela zangu, uondoke. Sitaki mjadala Pungasese. Yaani utajua kama mimi nina shetani, jini, Aisha, Jabali, kiti, utajua mwenyewe.
Hakuna cha Abdalla wala Joni. Kama ile kodi nililipa mie raundi ya mwisho, basi siwezi kuondoka na hadha unavyotaka wewe. Habari ndio hiyo. Hakuna cha Mungu nisaidie wala Yesu nibebe. Na nitaondoka tu. Mimi niache kwenda kutunza, mimi napenda shughuli kuliko kula. Basi Shogile, nimekuita hapa nikupe mchapo wa shughulini huko kilichotokea sasa.
Msema bwana ulichoniitia Pungasese, na kazi zangu nyingi na appointment mimi.
Sasa ndo nakwambia.
Sema.
Basi huyo birthday girl kujishaua kote kule, kutembeza sare, winja winja. Hiyo birthday Shogile haina hata keki, hakuna maji, hakuna chakula. Yaani alichokifuata pale ni kuomba michango tu kwa watu.
Na wewe kilichokupeleka pale sio ubinadamu, ni kula na umbea, na umefanikiwa. Haya kingine.
Na ile shughuli mimi nilikuwa sijaalikwa, lakini kama nimealikwa, nimesimamia kucha udugu wangu nimebaluza.
Nipishe mimi usiongee habari.
Sasa makasiriko ya nini? Kwa taarifa yako ukao utambua kwa ufahamu. Ba mtu yuko hapo kaja na kenta, nimekuja kuchukua takataka zangu naondoka. Hiyo unaletea makasiriko mie? Naondoka mchana kweupe. Hata ukinifungia huku nazunguka huku mlango wa nyuma, naondoka zangu kinabo wewe.
Nyo.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.